Somo linasema jinsi ya kutunza muujiza wako ama miujiza yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwamba katika dunia hii ambayo tuko tunaishi, yako matatizo mbalimbali na changamoto mbalimbali ambazo kila mtu anaipitia. Yaani kama mtu atakwambia hana changamoto, basi atakuwa anakudanganya, ama hana tatizo atakuwa anakudanganya. Lakini kila mtu anapitia changamoto ya kwake, anapitia shida mbalimbali, lakini changamoto hizi zimetofautiana. Haleluya, zinatofautiana uzito wa aina ya tatizo anayopitia mtu ama ugumu anaopitia mtu. Kwa hiyo kila mtu ana namna ya kwake. Wako watu wengine wanapitia hali ya kukataliwa, anakataliwa tu ndio tatizo alilonalo, lakini hali ya kimaisha yuko vizuri, lakini ni mtu ambaye anakataliwa. Kuna watu leo wanapitia tatizo pengine la kukataliwa, aidha anachumbiwa, lakini mchumba unakwenda unashangaa aliyemchumbia anamkataa tu ghafla, anabadilisha. Hilo ni tatizo. Yeye kwa upande wa pesa, upande wa uchumi, hali yuko vizuri, hana magonjwa, lakini anapitia roho ya kukataliwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwingine pia anapitia tu tatizo, ameolewa vizuri, kwa ndoa nzuri, lakini changamoto anayopitia ni changamoto ya kutokupata mtoto. Kwa hiyo ni tatizo ambalo anapitia, lakini linakuwa tofauti na mtu mwingine. Wengine ni magonjwa, mtu anapitia kwenye hali fulani ya magonjwa, ni tatizo kabisa. Lakini mwingine ni mzima, yeye kwenye eneo la magonjwa hayupo, anamaliza miaka hajawahi ugua. Kwa hiyo hata kama anapougua anaugua homa tu. Lakini wako watu wengine changamoto yao kubwa ni magonjwa, wengine mpaka wamepelekea kufilisika kwa sababu ya magonjwa, wengine wamepelekea hata kazi walizokuwa wanazifanya zisimame, ama wengine mikataba yao isimamishwe sasa kwa sababu ni mtu ambaye anaugua. Kwa hiyo yako matatizo mbalimbali ambayo mwanadamu anayapitia, lakini matatizo haya ama changamoto hizi zimetofautiana. Kwa hiyo ili Mungu ajionyeshe ni Mungu mwenye nguvu, huwa anaingia kwenye maisha yetu, anaingia katikati changamoto ambazo tunazipata, ambazo tunazipitia. Na hizi changamoto Mungu anapojionyesha, anapojifunua, manake kwetu kwenye akili zetu ndipo ambapo tutakuja kuzidisha kwamba kumbe Mungu yupo. Yaani mambo ambayo sikio halijawahi kusikia, wala jicho halijawahi kuona, wala kuingia katika moyo wa binadamu. Kwa hiyo Mungu anakuja anafanya vitu ambavyo masikio ya mtu hajawahi kusikia, wala macho ya mtu hajawahi kuona. Mahali ambapo wanadamu wameshindwa kabisa, Mungu ana kawaida ya kuingilia kati hapo. Na mimi naomba katika maombi haya ambayo tunaomba, ziko changamoto mbalimbali, tumetofautiana. Changamoto ya kwangu sio ya kwako, changamoto ya yule sio ya kwako. Kwa hiyo ziko changamoto mbalimbali, na yako mambo ambayo aidha madaktari wamesema hili haiwezekani, ama kwenye ukoo imeshindikana. Lakini tunapomuomba Bwana, tunapotegemea Bwana kwenye maisha yetu, zile changamoto ambazo mtu anazipitia Bwana huzikomesha. Nami naomba kwenye maisha yako, kwenye maisha yangu, Bwana aweze kukomesha changamoto ambazo unazipitia. Sema amen. Haleluya. Tunapofikia ukomo wa akili zetu, Mungu huanza kutenda hapo. Yaani unapofikia ukomo kabisa kwenye maisha yako, umeshindwa, Mungu ana kawaida ya kuanzia hapo. Yaani umefika mahali unasema sasa hapa nimeshindwa kibinadamu, siwezi tena kuendelea. Mungu ana kawaida ya kuanzia hapo kwa yule ambaye anamuita, na ndio maana anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usio yajua. Manake tunapofika kwenye ukomo na tunapomuita Bwana, wanasayansi wanaposhindwa, fedha inaposhindwa, kwa sababu kuna watu wana fedha. Mimi nikwambie, kuwa na fedha sio kwamba utatuzi wa kila jambo. Kuna mahali fedha inashindwa. Kuna watu leo wanasafirishwa hospitali, pengine ndani ya nchi wanaona kabisa haziwezekani, anasema acha niende nchi za nje.
Niende Ulaya ili ugonjwa ule nao nikatibiwe. Kule wako madaktari bingwa, lakini bado atasafiri, atalipa gharama za matibabu, watachukua wale, na hatimaye mtu asipone. Na wakati mwingine watu wengine wanarudi wakiwa wako ndani ya majeneza. Kwa nini? Wameshakufa. Kwa nini? Maana yake kuna mahali wanadamu wenye ujuzi mbalimbali, ujuzi wao unakoma, unafikia mwisho, sayansi inakoma, fedha haizuii, lakini yuko Bwana wa majeshi, Bwana mkuu anayetenda yaliyo makuu. Yeye hashindwi na jambo, tukimuhusisha anafanya. Nami naomba kwetu akafanye katika jina la Yesu Kristo, sema amen. Kwa hiyo yale mambo ambayo wanadamu wameshindwa, sayansi ya dunia hii imeshindwa, wataaluma mbalimbali wa dunia hiyo wameshindwa, maprofesa wameshindwa. Sasa Mungu anapochukua nafasi kufanya yale ambayo wanadamu wameshindwa, ndipo mahali ambapo tunasema huu ni muujiza ambao Bwana ametenda kwenye maisha kwako. Kuna vitu ambavyo wazazi wetu walishindwa kufanya, kwenye ukoo wameshindwa kufanya, lakini kwako utafanya, na Mungu atakutendea muujiza yale ambayo yameshindikana yakatendeke kwako katika jina la nani? La Yesu Kristo, sema amen. Kama ule ambao alitendewa Sara akiwa ni mtu mzima, umri wake wa kuzaa umeshafika kikomo, lakini Bwana akaingilia kati. Haleluya! Na Sara akaweza kupata mtoto. Ni muujiza katika kiwango cha mwanadamu kukoma kuzaa akiwa mzee, lakini akaweza kupata mtoto. Na sisi kwenye maisha yetu yako mambo yaliyoshindikana, lakini kwa kumhusisha Bwana liko jambo utakwenda kupokea. Sema amen. Ni muhimu kufahamu ni kwa nini watu wanabaki kwenye matatizo na mateso yao kwa muda mrefu, ingawa zipo ahadi nyingi za Mungu kwetu katika kila jambo ama matatizo tunayopitia. Ni muhimu wakati mwingine tuelewe kwamba hivi kwa nini watu tunapita kwenye matatizo mbalimbali, lakini pia haya matatizo, wako watu wengine wanachelewa kutoka kwenye tatizo analopitia, na wako watu wengine wanatoka kirahisi tu. Haleluya. Lakini pia hata mtu mwingine wakati huo anapotoka kwenye tatizo, kuna wakati mwingine tatizo hilo ama shida fulani inarudi. Chanzo ni nini? Tatizo ni nini? Ziko sababu mbalimbali ambazo zinaweza zikafanya watu wabaki kwenye tatizo. Tatizo la muda mrefu anabaki nalo tu, zinakuwepo sababu. Lakini pia mtu anapowahi kutoka kwenye tatizo, ziko sababu. Tatizo linapojirudia, ziko sababu. Ndio maana tunajifunza namna gani ya kuweza kutunza muujiza wako. Inawezekana huko hapo, inawezekana wasikia sauti hii kwamba ni moja kati ya watu ambao umepita kwenye shida fulani kwa muda mrefu. Watu wengine familia unakuta magonjwa, mtu anakufa kwa tatizo fulani na mwingine anakufa kwa tatizo fulani. Ni matatizo yaliyoko haya ambayo wanadamu wanapitia kwa muda mrefu, lakini yamkini usijue ufumbuzi wa tatizo ulionalo ni nini. Haleluya! Unatafuta kwa muda mrefu, lakini nikwambie, tunapodumu katika Bwana, haleluya, tunapodumu kumuomba na unapomuuliza Bwana, kwa nini changamoto hii napitia, Mungu atakuambia na utajua namna ya kuweza kutoka kwenye tatizo hilo. Kwa zipo sababu nyingi zinazofanya watu wengi wachelewe kupata miujiza yao, ingawa wanaomba, wanafunga na wakati mwingine kumtolea hata Bwana sadaka. Zipo sababu nyingi zinazofanya mtu achelewe kupokea kile ambacho anatakiwa akipokee. Haleluya. Mtu anaweza kawa anafunga, anaomba, haleluya, anatoa kabisa mitoaji, lakini kuna sababu zinazoweza kupelekea mtu huyu kuchelewa kupokea majibu yake. Bwana Yesu apewe sana. Tunaweza kuona baadhi ya watu kwenye Biblia ambao miujiza yao ilichelewa. Wako watu mbalimbali. Nikutajia mfano mtu mmoja, Sara, mtu mwingine Ana, Aliomba kwa muda mrefu sana, lakini hakuwahi kukata tamaa. Alipambana, lakini muujiza wake uliweza kutimia. Mtu kama Yusufu alipakwa mafuta, Bwana alimchagua kwamba atakuwa mkuu, lakini mpaka Yusufu anakwenda kuwa mkuu katika hiyo nchi ya Misri, ulipita mchakato mkubwa sana, na mchakato wakati mwingine ni wa kukata tamaa. Yapo kuna mambo ambayo tunapitia kwenye maisha yetu, mwana wa Mungu, usipokuwa vizuri unakata tamaa. Unaona kabisa ahadi za Bwana, aidha watumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu ametabiri jambo, Mungu amemwambia akatabiri jambo juu ya maisha yako kwamba kuna jambo fulani litatokea, lakini kadri siku zinapozidi kwenda ni kama jambo lile hulioni. Hulioni. Haina maana kwamba Mungu hatendi. Mungu anapotamka, yeye kawaida yake huliangalia neno lake ili apate kulitimiliza. Manake kile ambacho Mungu ameahidi kupitia kinywa cha mtumishi wake itatokea. Lishike lile neno, liamini. Haleluya! Itatendeka, itakuwa kwako. Kwa nini? Ni Bwana aliyetamka. Wako watu wakina Danieli ambao walipita kwenye mchakato mkubwa, wana wa Israeli wakapita kwenye mchakato mkubwa, lakini hakuweza kukata tamaa na miujiza yao iliweza kutendeka. Na sisi mahali hapa yako mambo ambayo Bwana ametuahidi raka pasika kwa majira yake na wakati wake, Mungu anafanya kwa mtu asiyezimia moyo. Na mimi nakuombea usiweze kuzimia moyo, ili yale ambayo Bwana ameahidi kwenye maisha yako yakaweze kutendeka sawa sawa na neno la Bwana. Mtu mmoja angesema amen. Haleluya! Yako mambo lazima Bwana aweze kuyatenda kwenye maisha yetu, ili Bwana alichoahidi kwenye maisha yako, alichoahidi kwenye maisha yangu, alichoahidi kwenye uzao wangu, alichoahidi kwenye ndoa yako, alichoahidi kwenye afya yako, kwenye biashara, uchumi, ili aweze kutenda, inakubidi ufahamu mambo yapi ya kutenda na mambo yapi ambayo hutakiwi kuyatenda, kwa sababu ahadi za Bwana ni amina. Yaani ahadi za Bwana ni kweli, lakini ziko sababu ambazo zinamfanya mtu ashindwe kupokea kwa wakati, mambo yachelewe ama yasitokee. Sasa ili uweze kutunza muujiza wako na ili uweze miujiza yako kutokea sasa na ahadi ya Bwana, inakupasa, inanipasa mimi ninayekufundisha hapa nielewe mambo yapi natakiwa kuyatenda na mambo yapi ambayo sitakiwi kuyatenda. Haleluya! Nikifahamu mambo ninayotakiwa kuyatenda na nikayazingatia, na mambo ambayo sitakiwi kuyatenda na nikayazingatia, mimi nakwambia hivi, yale yote ambayo Bwana ameahidi kwenye maisha yetu yatakwenda kutokea sawa sawa katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Kwamba yale ambayo Mungu ametuahidi tusipoweza kujua namna ya kuweza kuyatunza, huwa yanapotea, huwa yanatoweka, ile ahadi inajifunga, yale mambo hayatimii. Lakini tunapojua namna ya kuweza kutunza yale ambayo Bwana amekupa, ahadi za Bwana, utaona miujiza unaipokea na miujiza hiyo inaendelea katika maisha yako. Kila jambo au tatizo katika maisha ya mtu lina hatima yake, lakini safari hiyo ya kuelekea kwenye hatima inaweza kuwa ndefu au fupi, kutegemea na mtu mwenyewe atakavyoamua kuifanya iwe. Haleluya! Yaani kila jambo, haleluya, kila changamoto anayoipitia mtu inaweza ikawa fupi, inaweza ikawa ndefu, kutegemeana na huyo mtu alivyoamua. Nimekwambia ziko sababu zinazofanya aidha kuchelewa, na utakwenda kuziona hapa. Yaani yako mambo unaotakiwa uyafahamu, na ukiyafahamu uyatende, na ukiyafahamu uyaepuke, ili muujiza wako uweze kutokea, uweze kuwa sahihi na kwa wakati uliopangwa. Hivi unajua muujiza ama jambo ambalo Mungu anakuwa amelipanga kwenye maisha yako linakuwa lina wakati. Haleluya, lina wakati wake. Sasa wakati huo unaweza ukapitiliza kwenye maisha yetu.
Mungu ana uwezo wa kuahidi mambo mbalimbali, lakini hayo mambo yakapitiliza kwa wakati. Wako watu waliowainua wasimame kwenye kusudi lake, manake Mungu anafanya hata hii leo, na kwetu atakwenda kutenda, atakwenda kufanya katika jina la Yesu. Sema amen. Hebu tuangalie andiko hili, Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Yohana sura ya 5 na mstari wa 14. Haleluya. Yohana sura ya 5 na mstari wa 14. Maandiko yanasema, baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yesu akamwambia mtu huyu, unaanza kuona kapokea muujiza, lakini anapewa angalizo. Haleluya. Tunajifunza somo linalosema jinsi ya kutunza muujiza wako ama miujiza yako. Haleluya. Ni vizuri kufahamu, na ndio tuko tu mwanzoni na tutakimbia na hili somo tena ili tuweze kufahamu kwenye hilo eneo. Tuangalie sababu ya kwanza, sababu mojawapo. Zipo sababu zinazochelewesha muujiza wa mtu. Zipo sababu zinazochelewesha muujiza wa mtu. Tunataka tuanze na sababu. Haleluya. Kwanza elewa sababu ya kimungu, wakati wa Mungu. Sababu ya kwanza inayochelewesha muujiza wa mtu, majibu ya mtu, sababu ya kimungu, wakati wa Mungu. Sababu ya kimungu ndani yake kuna wakati. Kuna wakati ambao Mungu anakuwa amepanga jambo fulani. Haleluya. Ukisoma Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza inasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kumbe kila jambo lina wakati wake, lina majira yake. Yaani jambo lina majira yake. Maana yake ukilazimisha nje ya majira, lile jambo haliwezi likatendeka, lile jambo litachelewa. Haleluya. Litachelewa kabisa lile jambo. Bwana pesa sana. Haleluya. Linachelewa. Kwa nini? Ni bado majira yake. Sikiza nikwambie. Unajua kuna wakati watu wanaomba Mungu nisaidie nimiliki uchumi, lakini Mungu akiangalia hujawa na uwezo wa kuweza kuzileta hizo baraka Mungu, alafu ukazimaintain. Anaona bado, anaona kwanza upite kwenye mchakato wa kuweza kukupa uwezo wa kwenda kule ambako unatakiwa kwenda. Kwa anasema kwa kila jambo kuna majira yake. Kumbe kuna majira ya mtu kupokea jambo, kuna majira ya mtu kutembea kwenye baraka, kuna majira ya mtu kuingia kwenye ndoa, kuna majira ya mtu kupita kwenye mchakato na baadaye mambo yake yawe seko, yawe imara. Kuna majira. Anasema na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Na wakati, kumbe kuna wakati na kusudi. Kusudi hilo linatoka juu mbinguni, juu ya mtu fulani. Haleluya. Mungu hufanya mambo kwa wakati na majira. Yaani elewa kabisa kwamba Mungu anafanya mambo kwa wakati na majira. Nje ya majira hawezi akafanya jambo. Ukiangalia katika kitabu cha Yohana sura ya 2, kulikuwa kuna harusi Kana. Biblia inasema kwamba kwenye ile harusi Yesu alialikwa, wanafunzi wake walikuwepo, mama yake na Yesu alikuwepo, lakini harusi wakati inaendelea, vinywaji vikaisha. Watu wakamwendea mama yake na Yesu, wakamwambia, Bwana, hapa kuna tatizo limetokea, vinywaji vimeisha. Mama yake Yesu akamwambia Yesu, lakini Yesu akamwambia, wakati wangu bado. Haleluya. Kumbe kuna wakati wa kufanya jambo na kuna wakati wa Mungu kufanya kitu. Yaani mtu anaweza akakata tamaa kabisa, akaona mbona watu fulani wanajibiwa, mbona huyu aliingia kanisani akanikuta mimi nimeshaokoka, lakini alianza kuombewa kabisa, na baadhi ya mambo anayoombewa niliyasikia kwa masikio yangu, mbona ametendewa, mbona ana mwaka mmoja na miaka 10, lakini mbona ametendewa.
Haleluya! Manake kuchelewa kwa majibu kunaweza kukamfanya mtu akate tamaa, lakini kumbe muujiza wako uko njiani. Usikate tamaa, usiondoke kwenye uwepo wa Mungu, ng'ang'ana tu, muujiza wako upo njiani. Haleluya! Yaani upo kabisa. Leo tunachokifanya hiki, kuna kule tunakoelekea, utaanza kuona vitu vinatokea. Watu wanajiuliza, wanasema huyu mbona mambo yake yanakwenda kirahisi? Kumbe hawajui kuna muda ambao uliutumia kuhakikisha unamtafuta Bwana kwa kila namna ili aweze kuonekania. Mimi nakwambia usichoke njiani, muujiza wako upo. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo ipo kalenda ya Mungu, haleluya, na ziko kalenda za wanadamu. Kalenda ya Mungu inatimiza. Kalenda ya mwanadamu anapanga, natamani Mungu kufikia jioni mimi nimepata kiasi hiki, lakini kalenda ya Mungu inasema sio kwa leo. Ipo kalenda. Sikiliza mwana wa Mungu, unajua Mungu huwa anaangalia uwezo tulionao ndani. Wakati Daudi anapakwa mafuta alikuwa kijana mdogo mwenye umri mdogo, lakini Mungu alimpaka mafuta kwa maana kwamba kumwandaa kwamba wewe utakuwa mfalme kwenye taifa hili, maanake utakuwa rais. Lakini Mungu aliona kwa kipindi kile anapakwa mafuta alikuwa bado hajawa na uwezo. Haleluya! Mungu alimpitisha kwenye mchakato mbalimbali. Ule mchakato unapopita wa kimaisha na kutana na hivi, ulikuwa unamkomaza, unamkuza. Kuna vitu Mungu anataka uwe na upeo fulani, na ndipo hayo mambo uyaone yanatokea. Kuna wakati mwingine Mungu anataka akupe uzoefu wa vitu fulani ili uone vitu vingine vinatokea. Kuna wakati mwingine Mungu anachelewesha jambo fulani lisitendeke, kumbe huyo mtu yupo kwenye mchakato. Unajua, unaweza ukawa unaombea mtu wakati mwingine, lakini Mungu anatengeneza mchakato wa huyu mtu apite, ili akija kusimama aweze kuwa imara. Mimi nakwambia nimepitia maisha mengi sana, nimepitia vitu vingi sana. Haleluya. Nimelala mtaani, yaani kama mtoto mtaani, nimelala, najua mazingira yake. Nimeokota mkaa jalalani, naenda nauza. Nimepitia mazingira yake. Haleluya. Maana yake nimepitia mazingira ya anasa, ninaelewa. Sasa ilikuwa ni mchakato. Nilikuwa navuta sigara, nakwenda disco, nafanya vitu mbalimbali, ulikuwa ni mchakato. Maana yake kipindi hicho sikuwa na ndoto ya kusema siku moja nitakuwa mlokole. Maana yake kama sio Bwana kabisa, najua mimi leo nisingekuwepo. Yaani kabisa najielewa, nasema yaani mimi basi kama ningekuwepo ningekuwa kitandani na nina wakati mgumu. Haleluya. Kuna mazingira ambayo mtu anayapitia na akija kutoka anasema hivi kweli nimetoka eneo hili. Haleluya. Kweli nimepona eneo hili, basi huyu Mungu yupo. Maana yake kuna maisha tunayoyapitia wakati mwingine ni mchakato. Haleluya, wa kuweza kupokea majibu. Haleluya. Kwenye hilo eneo usikate tamaa wala kukufuru. Haleluya. Ukaona Mungu hayupo wala Mungu hafanyi. Sasa usifikie mahali ukakufuru, na wakati unajua hata hiyo pumzi yenyewe unayoivuta huwezi kuishika wala huioni, ila unaona unatoa na unaingiza. Jua yupo anayefanikisha hiyo. Kwa hiyo tusiende kwa Mungu tunamlazimisha vitu, na unasema kisipotokea hiki basi. Joel Lwaga alipoingia kwenye ndoa, alipofunga ndoa, nafikiri mnamfahamu wengi, mke wake aliugua sana, yaani kwamba ameugua ikafika mahali amejikatia tamaa kwamba huyu mtu sijui. Sasa alichosema ni kwamba Mungu, mimi nitaendelea kukutumikia wewe tena kwa nguvu zote, alafu bado nitatangaza kabisa kwamba wewe Bwana unaponya. Nilikuwa nakumbuka wimbo ambao aliimba, kama kuna wimbo mmoja uliona ameimba akiwa yuko kwenye mache na nini, watu wamelala kwenye vitanda kama wanaumwa, si ndio? Ushaona huo wimbo? Na yeye amekaa kwenye wheelchair. Ndio ule wimbo ambao ule wimbo ulikuja Akiwa yuko kwenye kitanda, mke wake amelala pale hospitalini, anaumwa, hajitambui. Ule wimbo Mungu akampa, akasema, Bwana, hata kama utamchukua. Kwenye interview alikuwa anasema, hata kama utamchukua mke wako, mimi nitaisimama duniani kuambia wewe Bwana unaponya, yaani sitoacha. Umeelewa vizuri? Yaani kwamba utende usitende kwa mke wangu, lakini mimi nitasimama, nitaiambia dunia wewe unaponya. Yaani ni kiwango kikubwa cha mtu cha uelewa wa Mungu. Anakuja kusema Bwana, hata kama jambo fulani kwangu limechelewa, halijatendeka, yaani haliondoi kitu kwangu kusema wewe si Bwana. Yaani wewe unabaki kuwa tu Bwana kwenye maisha yako. Ni watu kama kina Ayubu. Ayubu anapita kwenye mchakato mkubwa, lakini anasema wewe bado ni Bwana. Mke wake anasema kufuru, anasema maana yake tumshukuru tu Bwana anapotenda mema, lakini mabaya yanapokuja maana yake tumkane. Elewa kwenye viwango hivyo, kuna wakati mwingine unapita kwenye mchakato wa Mungu, lakini kumbe ule mchakato ndio unakuimarisha wewe kwenye hatima yako iliyo njema. Na mimi ninaomba mahali hapa Roho wa Mungu akae ndani yako, uelewe mchakato wa kimungu. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Hebu tusome Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4. Maandiko yanasema hivi: hata ulipowadia utimilifu wa wakati, hata ulipowadia utimilifu wa wakati. Bwana apewe sifa sana. Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke. Yaani Mungu alimtuma mwanaye aliyezaliwa na mwanamke. Sawa sawa. Amezaliwa chini ya sheria. Alimtuma mwanaye ambaye alizaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Biblia inasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati. Yaani kumbe Mungu bila utimilifu wa wakati Yesu asingeweza zaliwa. Sikia nikwambie. Kile kitabu cha Malaki, sawa? Sawa. Kile kitabu cha Malaki baada ya kumalizika ili kiende kuandikwa kitabu cha Mathayo, yaani sasa lianze Agano Jipya, ilipita miaka ya ukimya 400. Miaka 400 ya ukimya. Yaani ukimya, kulikuwa hakuna chochote kinachoendelea. Ukimya miaka 400. Maana miaka 400 hapo mchakato ndipo ambapo aje Yesu huku. Yaani kuna miaka 400 ya ukimya kutoka Malaki kwenda hiyo Mathayo. Miaka 400 ya ukimya. Sasa tunarudi hapa, nasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, kumbe kuna mambo ambayo ili yatokee mpaka utimilifu wa wakati. Ndio maana nataka kuonyesha gepu kati ya Malaki na Mathayo kwamba miaka 400 ya ukimya, ukimya kabisa. Yaani ni kana kwamba wewe unapita kwenye hali pengine wewe unasikia Roho Mungu anazungumza kwako. Hivi unajua kuna wakati hata sisi watumishi unapita, yaani unapita kwa sisi watumishi ambaye unaelewa, mfano neno la Jumapili kufundisha, unaanza kumuuliza Mungu tangia Jumatatu, Mungu nipe neno lako. Lakini unaweza kushangaa Jumatatu kimya. Yaani unaomba kwamba Mungu nipe neno kwa ajili ya Jumapili. Unawajua watu hawa ni watu wako na mimi umeniweka, wanapita kwenye mazingira tofauti tofauti, shida mbalimbali. Nipe neno ambalo takapokwenda kusimama watu wasikie kwamba umesema na wao. Sasa unaanza kuomba Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Juma, unashangaa Jumaa, Jumamosi kimya. Na wakati mwingine mpaka kabisa unaomba usiku, na sisi binadamu unasema acha nipumzike, hauna neno. Hilo unashangaa labda umelala, Mungu anakupa. Anakwambia kabisa, funua kitabu eneo fulani, utakutana na andiko hili, ndio ujumbe wangu unatakiwa utokee hapo. Ama pana pambazuka ndio anakupa. Lakini umeomba wiki nzima. Kwa nini? Maana yake Mungu alitaka utimilifu fulani, alitaka uombe. Wakati mwingine hakupi kwa haraka, akikupa Jumatatu inawezekana ukakaa tu usimtafute, lakini anasogeza, anasogeza ili uendelee tu kuomba, maana yake anatafuta utimilifu wako. Kumbe Mungu hufanya vitu kwa utimilifu. Biblia inasema kwamba hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye alizaliwa na mwanamke, Alizaliwa chini ya sheria. Kwa hiyo anazaliwa anakutana na sheria. Sheria mbalimbali ambazo zinaendelea. Haleluya. Sheria, mfano mtu alikuwa kizini, anapigwa mawe mpaka anakufa, amekutana na sheria hizi, lakini ili azaliwe utimilifu. Haleluya. Ndio maana sisi wote mpaka tunazaliwa, haleluya, kuna utimilifu fulani ambao tulikaa ndani ya tumbo. Unakaa tumbo la mama miezi 9, ule utimilifu kamilika ndio unazaliwa. Kama mtu alizaliwa kabla ya wakati, kuna process ambazo Mungu ametoa maarifa kwa wanadamu, anawekwa sehemu ili utimilifu ukamilike wa ile miezi ambayo ilitakiwa. Haleluya. Si unajua huyo mtoto anapozaliwa anaitwa nani? Anaitwa njiti, si ndio? Ili atoke kuitwa njiti, anawekwa mahali ili utimilifu ukamilike. Ndipo ambapo maana yake sasa anaruhusiwa kutoka kwenye yale mazingira. Wanatengeneza mazingira fulani ya joto, yani akae, ili ule utimilifu ukamilike. Kwa hiyo unaanza kuona kumbe kuna vitu ambavyo Mungu havitendi, lazima utimilifu. Haleluya. Wakati unapowadia Mungu hutuma wakala wake. Hata wewe wakati wako wa kupokea muujiza wako ukifika, Mungu atamtuma wakala wake na utatoka kwenye taabu ulionayo. Yaani hivi, ili wakati mwingine tutoke kwenye shida. Haleluya. Yaani Mungu atakukutanisha na mtu. Haleluya. Mungu atakuweka sehemu usikie tu neno lake. Unajua kuna wakati mwingine mtu anapokea si kwa kuombewa, ila anapokea kwa yale mafundisho. Yale mafundisho ambayo ni neno la Mungu, anapolisikia linatoa majibu kwenye mahitaji yake. Anaelewa kabisa, aha, kumbe hiki ninachokipitia ni hivi, kumbe ni hiki, kumbe ni hiki. Haleluya. Kwa hiyo usisikitike kwa nini wakati mwingine unapitia kwenye ugumu, wala kuwaza kwamba huo ndio mwisho wako. Usisikitike, ziko sababu nyingi sana, haleluya, ambazo unazipitia. Haleluya. Kuna wakati mwingi sana nakumbuka mimi nilipookoka nikapata shauku sana ya kujifunza neno la Mungu. Nilikuwa sikosi ibada na maisha yangu mimi nielekezaga, nikawa ni mtu ambaye naishi kanisani, na nikapenda sana kuwa nalala tu kanisani. Mimi nilipookoka, yaani nikawa tu maisha yangu hivyo, nitakula nyumbani lakini nitaenda. Nilikuwa ni mtu ambaye nashinda kanisani. Sasa baadaye nikaingiwa na msukumo wa kwenda kusoma. Nikaishirikisha familia yangu kwenda kusoma, maanake sasa kwenda kusoma Bible. Haleluya. Nilianza kufundisha mapema lakini nikapata msukumo. Nikishirikisha familia yangu, kipindi baba mlezi alikuwepo akakubali. Sasa zile fomu za chuo zilitakiwa zisainiwe na askofu. Askofu akaniambia hivi. Ukweli sikumuelewa. Niliona kama mtu anayenizuia. Akaniambia, mwanangu, wewe kwanza ndio umeokoka na bado tunaendelea kukufundisha hapa. Hebu tulia kwanza, kuna wakati tu utafika utasoma. Hapo hata sijaoa. Nikaona askofu huyu kama vile, yani kama vile labda ananizuia. Nikaenda kwa mchungaji aliyekuwa msaidizi wangu, nikamweleza, naye akaniambia, kijana wangu tulia, wakati ukifika utakwenda. Tena mimi napenda sana kama utaenda chuo ukiwa umeshaoa. Wakati mwingine watu wanapokwenda chuoni kule huwa wanafika mambo yao yanakuwa sio mazuri, lakini ukitoka umeshakuwa na familia itakuwa jambo zuri sana. Sikujua kwa nini alizungumza hivyo. Mpaka leo yule mchungaji yupo. Bwana pesa sana. Kama yeye mpaka leo yupo. Kama ulikuwepo kwenye msiba ulitokea hapa jirani, yule baba alikuwa mweupe kwa amevaa kitenge hivi. Unamkumbuka? Ndio yule aliyeniambia kwamba tulia tu. Tulia, utakwenda kwa wakati fulani. Haleluya. Ambao Mungu ataruhusu tu uende. Lakini mimi nikaona kama hawa watu wale, nikajiuliza kwani ada wanalipa? Si ada inalipwa nyumbani, unaona? Lakini basi nikatii ile neno, nikaiacha hivyo, sikuhangaika tena na habari ya chuo. Sasa maisha yameenda, ukweli wakati umetimia na Mungu tu ameruhusu. Umeelewa vizuri? Na ameruhusu sawa sawa na ile neno alisema huyu aliyesema kwamba utafanyaga hivi vitu ukiwa umeoa, utasoma tu vizuri. Na ni kweli hili neno limetimia nikiwa nimeoa. Haleluya.
Kumbe kuna wakati ambao Mungu anataka vitu fulani vitendeke kwenye maisha yetu. Bwana Yesu sana. Kuna wakati wa Bwana. Haleluya. Uko wakati wa nini? Wa Mungu. Mungu ni Mungu wa wakati na majira. Tusome kitabu hiki cha Mhubiri ambacho nimekisoma 3 kuanzia 1 mpaka 8. Halafu tunaweza tukaweka pause hapo, halafu tutaendelea jinsi ya kutunza muujiza wako. Ndio kwanza tumeanza. Kuna mambo mazuri ambayo unapaswa kujifunza. Maandiko yanasema kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Unaona, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa. Kuna mambo yaliyopandwa kwenye maisha yetu, kumbe yalipandwa kabisa. Inawezekana yalipandwa katika kipindi ambacho hatukuwa na Bwana, na hata kama yalipandwa labda katika mazingira hayo, lakini hata kama yamepandwa kuna wakati wa kung'oa. Bwana Yesu sana. Haleluya. Mimi nakwambia nilipandiwa ulevi. Nilipandiwa ni watu pia wa ndani. Mmoja wapo mjomba alinipandia. Haleluya. Lakini sasa hivi yani hata harufu ya pombe inanipa wakati mgumu. Sigara wakati mgumu sana. Sana. Na nikiona sehemu hata kama duka watu wanavuta pale, inawezekana nisipite hapo kuikunua kama nahitaji. Napata wakati mgumu. Wakati wa kuua na wakati wa kupoza. Wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheka. Wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe. Haleluya. Wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia. Wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza. Wakati wa kuweka na wakati wa kutupa. Wakati wa kurarua na wakati wa kushona. Wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Wakati wa kupenda na wakati wa kuchukiza, wa kuchukia. Wakati wa vita na wakati wa amani. Ukisoma hii Mhubiri 3:1 mpaka 8, na Roho Mungu akakufundisha hapo, unapata kitu kikubwa sana. Haleluya. Kwamba kumbe kila jambo lina majira yake. Utajifunza kunyamaza. Yaani kuna wakati mtu atazungumza, wewe utanyamaza tu. Au utabishana na mtu. Haleluya. Utanyamaza tu. Kwa nini? Vipo vitu ambavyo vitakuongoza ndani yako. Haleluya. Tumejifunza jinsi ya kutunza muujiza na leo tumeanza. Haleluya. Tumechukua muda wa kujifunza sana. Tunasimama tunamshukuru Mungu kwa sababu maandiko yanasema watu wengi wanaangamia kukosa maarifa. Kama kanisa linatakiwa kuwekeza, ni kuwekeza kwenye mafundisho. Yaani ukiwa unaomba alafu hujui unachoombea, hauna maarifa, huwezi ukapata matokeo. Lakini ukiwa unaomba una maarifa. Kama leo tumeangalia sababu moja, sababu ya kimungu, na hatujaimaliza, kwamba jambo linaweza likachelewa kwa sababu ya sababu za kimungu, na bado tunaendelea kuchambua. Ni maarifa unayoyajua. Yaani ukishayajua na ukaomba, Mungu anakuambia kabisa, ni mwanangu, tulia tu, lina muda wake. Haleluya. Ni kama sisi watumishi, unapoanza huduma, yaani mtu anaweza kaanza picha huduma, yani niwe na kanisa kubwa, watu wengi na nini na nini, vitu kama hivyo. Hujawahi kuchunga kanisa, na kwanza ndio unaanza, changamoto sijui, vitu vingi hujui. Yaani kuna wakati wa Mungu, Mungu anakupitisha kwenye mchakato, unakwenda vile unapovumilia ndio anakupeleka. Yaani maanake mimi hapa kama sina hekima ya kimungu ndani inayoniongoza, unaweza ukaona labda naanza kukuyaga, kumbe kuna wakati wa Mungu. Yaani kuna wakati wa Mungu kukuongeza. Sasa kuna majira ya kuvumilia kuongoja huo wakati, na mimi najua kabisa kwamba kuna wakati wa Mungu. Bwana Yesu sana, wa kwenda vile ambavyo ameionyesha kwenye maono hayo. Haleluya. Basi hebu simama tumshukuru Mungu kwa wakati huu, ili nikuruhusu uende kwenye majukumu mengine, ikiwa ni saa 1 sasa kamili. Tuombe ili uweze kwenda kwenye majukumu mengine, lakini tunaendelea na somo hili ambalo tumeanza kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, tunakushukuru kwa kuwa kuna wema.